Hii jina ni ngumu. Umeisoma?
Coliseum.
Colossian.
Coliseum.
Yeah, the Colossian, and of course, courtesy of King Kaka. And with us we have Boniface Mwangi, the one and only incoming president, right?
Yes. Yes.
Am I right?
You're right, you're right, you're right, you're right.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Bado mimi si mheshimiwa, bado mimi ni mtumishi.
Mtumishi, mtumishi wa Kenya.
Yes. Wa Kenya, yeah.
Aha. Leo tuko hapa because of King Kaka, and I know you've been a good friend to King Kaka. One thing you love about him?
His bravery, his writing, he's a master lyricist. Anaandika vizuri na alitupatia Kenya a very good gold. Wajinga nyinyi. Na bado si bado ni wajinga, tujabadilika.
Uh-huh.
Eh.
Unasema Wakenya ni wajinga?
Wakenya ni wajinga, wanachagua viongozi wabaya, lakini Gen Z wametuamsha.
Wewe uko kadi?
Niko kadi, niko kadi mbaya.
Uh-huh. Sasa uko kadi ya one term ama two term?
Niko kadi ya kuwa president.
Oh, by the way.
That means I'm na replace huyu jamaa.
Okay.
Yeah.
All right. So, Boni, let's talk about now politics because that's where you belong. How is it? How is our Kenya right now?
So Kenya is in a very bad place because number one, we're in debt. Tuko na deni ya 12 trillion, which means for every 10 shillings we collect, 6 bob inaenda kulipa deni. Then uko na president ambaye ako addicted to madeni kama opium ama cocaine, anavuta tu madeni tu kila wakati. Na ile pesa ambayo anakopa hatumii kulinda Wakenya ama kusaidia Wakenya, anatumia kwenda State House kujenga, kununua mandege, kununua makampuni, kufanya affordable housing. So Kenya is in a very bad place. We are not Singapore, we are Singapore.
Singapore.
Tuko Singapore tu. Lakini our president lives like in Singapore because maisha yake ako na convoy ya 100 cars, kila siku ako kwa new meetings, just wasting our money. And that is the reason why tunasema lazima aende na tuko kadi.
So maybe what would you tell youth ama maGen Z right now? Because of course tuko na hiyo slogan ya tuko kadi, lakini bado maGen Z sidhani kama wako kadi ama wanachukua kadi.
No, tuko kadi inachukuliwa. Tuko na mwezi mmoja kuchukua kadi kuanzia 29 March. Kutakuwa na an entire month ya kufanya voter sensitization na kuambia mass registration. Watachukua kadi. Kutakuwa na zaidi ya milioni 10 ya Gen Z watakuwa na kadi. So huyu jamaa anaenda nyumbani. There's no path for him to win. Yeah.
So ukichukua hii kiti kama president, I would like you to tell us vitu tano ambavyo utabadilisha hapa Kenya. Hivi tu umeshaapishwa umekuwa president.
So la kwanza ndapigana na ufisadi na tutafunga wakora. Na sheria itabadilishwa. Wakora wakishikwa wameiba pesa za umma na wamehukumiwa kotini, tunanyonga hao. Tunanyonga hao, tunaokoa Kenya. Hiyo lazima. Lazima wakora wote wanyongwe. Vile vijana wakishika mwizi wa simu ama wa mboga ama kwa mtaa wanampiganga mawe, hatapiga watu mawe, hatachoma watu, utapeleka kotini. Ukihukumiwa umeiba pesa ya umma, unafungwa na unanyongwa. La kwanza. La pili, masomo ya bure. Katika kipengele cha article 43 ya katiba imesema kwamba watu wapatiwe masomo ya bure. Hakuna masomo ya bure. Masomo ya bure, hiyo ni la pili. La tatu, matibabu bila malipo. Watu wapate matibabu bila kulipia. Hii SHA ni scam. Tutaondoa hii SHA, turudishe NHIF na tureform NHIF. La nne ni maji bila malipo. Kila mtu ambaye anatumia maji nyumbani atapata maji bila kulipa. Lakini kama uko kwa ofisi yako ama kampuni ama factory unalipia maji. Na niko na manifesto hapa, nitakupatia. And then nitalinda maisha ya kila Mkenya. Mimi sitakuwa naua Wakenya. I will not abduct you. I will not kill you. I will not rape Kenyans. I will not exploit this country. I will not loot. We are going to remove a murderer and get a president who's going to work for this country. Yes.
Umemaliza.
And of course, Boniface, we've seen the vulgarness that is currently in the political space. Tunaona pale rais anatusiana hadharani with other people. Maybe can you comment on that?
Ile ya rais matusi. Wanaambiana ukweli. Wale watu wawili walikuwa marafiki. Walikuwa in the same ticket. Alikuwa ni president na deputy president. Wanajuana. Hatukanani.
So wanaambiana ukweli.
Anasema ukweli, msikizeni by the way. Mimi naamini rais. Akisema mambo ya yule rafiki yake hivi, huyu mwingine akisema huyu mwingine anakonda, mimi nawaamini. Usidhani ni matusi. Wanaambiana ukweli. Sasa sisi mwenye macho na masikio ambiwi tazama na sikiza. Kwa hivyo Wakenya hizo vitu wanasema ni za ukweli, ni za ukweli.
And after ile slogan ya tuko kadi ilitolewa, tunaona pia rais anasema ako kadi. Ulichukuliaje?
Yeye hajui kadi ni nini kwanza. Hii game si yake. Yeye mwenyewe, yeye ndio pawn. Si ndio players. Anaenda home by the way.
Serious.
Na hiyo
How are you going to make sure that he goes on? Because of course, looking at how things are, watu wanazanani zinasema ashajipanga. Ashajipanga kubaki two term. So what do you think maybe Kenya should do, ama wale watu ambao watasimamia?
Tulimpangua 2024, tukafanya impeachment, akaogopa. Last year tukafanya maandamano, akasema kwamba oh, watoto ni wa terrorist, akaanza kushika vijana. Huyu boy anaenda home, ajui, no, anajua kwanza. The reason why unaona yeye ni desperate sana. Ana behave, unajua kazi ya makanga ni kujaza gari. Anapanda juu ya gari, anajaza gari, anagonga mabati. Sasa Wakenya, ma-Gen Z walifanya Ruto kuwa makanga. Ruto unakuanga juu ya gari kila siku kama makanga. Gen Z, they turned the president into a tout. Ruto ni makanga, sijui route ni gani, lakini route ni Sugoi. Anaenda home.
Anaenda na route gani?
Ah, atakimbizwa. Kwanza nataka kuambia Wakenya kama una watch hii story, June 25th is a national holiday. Nakumbuka wale walikufa last year na last year but one. So kama unapanga kuwa place yote June 25th, we are locking in, ni national holiday Kenya. Yeah.
Okay, you yourself, what are you planning for us Kenyans? Of course, mwaka ndio inaendelea. Last year you really had a lot. You also went through a lot. I don't know kama uko sawa mentally, are you okay physically, are you okay?
Na survive, I'm strong. I'm still in the fight.
You're well? You're still fighting.
I'm still fighting.
So unatupangia nini huu mwaka?
Huu mwaka nawapangia kufanya, natembea Kenya mzima, nikizungumza na Wakenya, nafanya kitu inaitwa Bonga na Boni. Naingia kwa mtaa zenyu nijue nini inaendelea kwa mtaa yako, ndio nianze kuandika the People's Manifesto.
Okay, labda tukimalizia tu, a message to Kenyans. Rais mtarajiwa yuko hapa, and by the way, Kenyans loves you so much. The fact that unabebaga hadi shida zetu.
Thank you. Asante.
Sisi kama maGen Z we will always support you.
Thank you.
Kura tutachukua juu yako. So a message to them.
So tuko kadi na tuko kadi kubadilisha nchi yetu. Na tukiwa kadi tunafagia wote. Hakuna mtu ambaye anabaki. Wale wabaya ambao wamedhulumu nchi yetu lazima waende nyumbani. Na usahau kwamba kuna president ana run, right? But kuna other positions. Find people who can run in those positions. Kama hakuna, we run. Because you must fix Kenya. And the only way to fix Kenya is get good leaders. Kama uko kadi ni sawa, sasa kutayarisha kufanya fagia wote. Yeah.
Sawa sawa, Boni. Thank you so much for your time.
Asante sana.
And we wish you all the best.
Thank you. Thank you very much.
Really.
Nashukuru.
Okay.